Namtaka mpenzi wangu arudi, sehemu ya 10. Mwandishi wa simulizi hii ni Nyemo Chilongani. Anapatikana kupitia namba ya simu 0718 069269. Sauti inayopenya masikioni mwako ni ya Fadhili Kirundwa. Hii ni Simulizi Club. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Simulizi Club tunapatikana kupitia 0743 217523. Instagram pamoja na Facebook tunapatikana kama Simulizi Club. Sasa tuendelee. Mgonjwa wenu amepata tatizo la kwenye pingili. Hii imesababishwa na kulala kwa kipindi kirefu. Anatakiwa wakati mwingine ageuzwe hata kukalishwa. Lakini tunafanya hivyo, alisema mzee Gwamaka. Basi mnafanya kidogo sana. Kwa siku mwacheni akae kitako hata kwa saa 4, si saa nyingi sana awe amelala tu. Hakikisheni saa 4 anapata za kukaa. Lakini atapona? Daktari akauliza, uti wa mgongo au hili tatizo aloletewa hapa? Dickson akajibu, tatizo hili. Hili atapona. Hakuna tatizo. Mzee Gwamaka akarusha mpira wa swali. Na uti wa mgongo kwa ujumla vipi je? Daktari akawajibu na kuambia, bado kwa kweli. Nimeangalia pingili zake aisee, inaweza kuchukua miaka na miaka, alisema daktari huyo bila kuwaficha chochote kile. Daktari aliwaambia mambo mengi kuhusu ugonjwa wa Nandi, lakini mwisho wa siku akaeleza ukweli kwamba msichana huyo asingeweza kupona tena. Hilo liliwauma, lakini hawakuwa na la kufanya. Baada ya saa moja, daktari akawachukua na kuwapeleka katika chumba alicholazwa Nandi. Walipoingia na Nandi kuwaona, uso wake ukaja na tabasamu. Hakuamini kama kweli mpenzi wake amekuwa raiani tena kwa mara nyingine. Dickson alimfuata Nandi na kumkumbatia. Alimbusu. Siku hiyo alilala hospitalini hapo. Usiku alikuwa akiongea mambo mengi, walifurahishana, huku Dickson akamwambia Nandi kwamba kuna siku angeweza kusimama tena na kukimbia kama zamani. Hivi ulishawahi kusoma stori ya Musa? Aliuliza Dickson. Nimesoma sana mpaka mapigo 7 ambayo Mungu alipiga Misri, alijibu Nandi. Na ulisoma jinsi Waisraeli walivyofika katika Bahari Nyekundu? Ya, ndio. Kuna muujiza gani Mungu alifanya kupitia Musa? Mungu aligawa bahari na Waisraeli wakavuka katikati. Unamaanisha nini kwani, Dickson? Ninamaanisha kwamba Mungu wetu tunayemwabudu ni mkuu. Mungu wetu ni mweza. Hakuna mtu au roho yote ambayo itashindikana Mungu ali hai. Unaposikia Mungu, jua unazungumzia Mungu mwenye miujiza, Mungu asiyeshindwa, asiyesinzia wala kulala, Mungu ambaye anaweza kufinyanga dunia na kuitupilia mbali ndani ya sekunde moja tu, alisema Dickson. Ya, ni kweli kabisa Dickson. Sasa kama Mungu amefanya haya yote, yaani nani mpaka ashindwe kuunganisha uti wako mgongo? Kweli hashindwi na hatawahi kushindwa. Basi Nandi, unachotakiwa kufanya ni kitu kimoja. Unatakiwa kumwamini Mungu. Amini Mungu hashindwi. Kuna watu wanaponywa ukimwi, kuna watu wanafufuliwa, kuna watu wanaponywa magonjwa hatari kama kansa. Huyo ndiye Mungu ambaye ninakwambia usiku wa leo kwamba hashindwi na hajawahi kushindwa. Yeye anajua mfumo mzima mwili wako, damu inatoka wapi, inakwenda wapi, na anajua vitu kwenye mwili wako ambavyo hata madaktari hawavijui. Hebu jaribu kufikiria ni Mungu aina gani huyo, alisema Dickson huku machozi yakimlenga. Alipokuwa akizungumzia matendo makuu ya Mungu, alihisi nafsi yake ikielekea katika sehemu nyingine kabisa. Alisikia sehemu yenye raha, amani, sehemu yenye tumaini, hali ambayo hakuwahi kukutana nayo. Amen, Mungu ataniponya, alikuwa anaitikia Nandi kwa furaha. Mungu hajawahi kushindwa. Kuna siku Nandi utasimama kwa miguu yako na kumwambia kila mtu kwamba Mungu hajawahi kushindwa, alisema Dickson. Basi Nandi aliendelea kuitikia maombi yale. Maombi yale yaliendelea na tena na tena. Nandi akawa anafurahia kwa moyoni kuona kwamba mpenzi wake sasa kamshika Mungu. Dickson bado alikuwa anaumia moyoni kutokana na hali ya mpenzi wake. Siku ziliendelea kwenda. Dickson alikuwa anabaki na Nandi.
Walikuwa wanazungumza mambo mengi, na siku hii walipomaliza kuzungumza kuhusu maneno ya Mungu, wakashikana mikono na kuanza kusali, huku akimpa shukrani Mungu kwa kile ambacho waliamini kuwa angekwenda kukifanya kwa siku chache baadaye. Maombi yao yalikuwa kama hivi: Mungu, tunakushukuru kwa kila kitu tulichokuwa nacho. Tunakushukuru kwa maisha haya. Tunakushukuru kwa baraka hizi. Tunakushukuru kwa zile baraka ambazo hazijafika mikononi mwetu. Tunakushukuru kwa kila kitu. Pia tunakushukuru kwa uponyaji unaokwenda kumpa Nandi kwa siku chache zijazo, alisali Dickson huku akiwa ameshika mikono ya Nandi. Maisha yaliendelea kama kawaida. Kila siku Dickson alikuwa ndani ya chumba hicho. Yeye ndiye alikuwa na kazi ya kumwogesha, kumbadilisha nguo, kumtembeza huku na kule kwenye baiskeli yake na kumfanyia kila kitu ambacho alitakiwa kufanyiwa. Kila ilipofika siku ya Jumapili, Dickson ndiye alikuwa akimwandaa msichana huyo na kuelekea naye kanisani. Huku huku akiwa kitandani, Nandi aliendelea kumwimbia Mungu. Kila mtu alikuwa akimwangalia, alimshangaa. Nandi alibadilika na kukonda kupita kawaida. Kitu ambacho alikuwa anakitegemea ni kwamba siku moja Mungu angemponya na akatembea kama zamani. Watu walimwombea, waliomba Mungu kufanya uponyaji katika kile kitanda, lakini bado Nandi aliendelea kuwa katika hali ile. Baada ya miezi minne mingine, mchungaji kutoka nchini Marekani Richard Turnbull akafika Tanzania na kuandaa mkutano mkubwa wa Injili. Kila alipokuwa akiandaa mikutano, wagonjwa waliponywa, viwete walitembea, viziwi walisikia na miujiza mingine mingi. Dickson akamchukua Nandi na kuanza kushiriki naye katika mikutano hiyo huku akiwa kwenye kiti chake. Wakati wagonjwa walipoletwa na kuombewa, Nandi naye akataka kwenda mbele, lakini kitu cha ajabu ambacho kilimshtua ni kwamba Dickson hakutaka kumpeleka. Nipeleke nikaombewe, alisema Nandi huku akimwangalia Dickson. Hapana Nandi, moyo wangu unakuwa mzito. Kwa nini Dickson? Ninataka kupona Dickson, naomba unipeleke nikaombewe, alisema Nandi huku akimwangalia Dickson. Kwake hii ilikuwa nafasi ya kipekee ya kupokea uponyaji. Bado Dickson alikuwa akikataa. Nandi alilia, lakini hakutaka kulazimisha. Hakutaka kumkasirisha Dickson mpaka mkutano unaisha siku hiyo na kurudi nyumbani. Nandi hakuonekana kuwa kwenye hali ya kawaida. Hiyo ilikuwa ni siku ya kwanza. Siku ya pili ya mkutano kaingia, hali ilikuwa vile vile. Siku ya tatu na mpaka mkutano unaisha katika siku ya saba, bado Dickson hakutaka kumpeleka Nandi kwenda kuombewa zaidi ya kukaa na kusikiliza neno la Mungu. Wakarudi nyumbani. Dickson alijua kwamba Nandi alikuwa amekasirika. Alijua kwamba aliumia, ila kitu alichokifanya ni kumchukua na kumpeleka nje. Akaanza kumwendesha katika kibaiskeli mpaka ufukweni ambapo hakukuwa mbali sana na sehemu walikokuwa wakiishi. Nandi, kuna kitu nataka kuzungumza na wewe, alisema Dickson huku akimwangalia Nandi. Kitu gani Dickson? Nilisikia sauti ikiniambia moyoni mwangu kwamba sikutakiwa kukupeleka pale mbele katika mkutano na kuombewa. Eneo hakika ilikuwa ni sauti ya Mungu. Ilisikika kwa upole mno moyoni mwangu, tofauti na sauti nyingine, ila ilikuwa ni sauti yenye nguvu ya ajabu, alisema Dickson na kumwangalia Nandi. Ilisemaje? Iliniambia mengi. Cha msingi kabisa ni kwamba Mungu anataka kupandikiza nguvu ya imani mioyoni mwetu. Kwa jinsi tulivyomuomba, tunatakiwa kumwamini kwamba atatenda miujiza, si mpaka mchungaji wa kimataifa amtume kufanya miujiza. Hata sisi pia tunaweza kufanya miujiza, alisema Dickson huku uso wake ukiwa kwenye tabasamu pana. Nina imani siku moja Mungu atafanya miujiza. Ila kuna kitu kingine Nandi. Nandi, wewe ni msichana kipekee katika maisha yangu. Nimefikiria jambo moja la muhimu. Ninahitaji unipe nafasi moja tu, alisema Dickson. Nafasi ipi? Nataka nikuoe niwe mume wako. Unioe? Ndiyo Nandi, nataka nikuoe. Ah, Dickson, hapana. Mimi ni mgonjwa, siwezi kufanya lolote lile na wewe. Nakumbuka ukiwa na mimi kwenye ndoa, utahitaji haki yako ya ndoa. Lakini Nandi, kumbuka kwamba wewe si mgonjwa tena. Kuna siku utainuka na kuishangaza dunia, alisema Dickson huku akimwangalia mpenzi wake. Kwa furaha, Dickson alimkumbatia Nandi na kurudi nyumbani, huku wakizungumza mambo mengi yaliyokuwa yakiendelea katika maisha yao. Dickson hakutaka kubaki na jambo lile moyoni mwake. Alichokifanya ni kuambia wazazi wake kwamba alidhamiria kumwoa Nandi. Wazazi wake waliposikia hawakuamini, lakini kwa yote hawakumzuia kijana wao kumwoa Nandi, kwa kuwa kila walipokuwa wakimwangalia alionekana kuwa na mapenzi ya dhati kwa binti huyo. Hakuishia kuambia wazazi wake tu, bali alimwambia mpaka mzee Gwamaka kile kilichokuwa kikiendelea.
Mzee huyo hakuamini. Kwake ilionekana kama ndoto, kwani pamoja na Dickson kumpenda binti yake bado hakutakiwa kumuoa kwa kuwa alikuwa kwenye hali ile. Akamwambia kijana huyo ukweli kuhusu binti yake. Hilo halikuwa tatizo kwa Dickson, hata kama mpenzi wake alikuwa kwenye hali hiyo, alikuwa radhi kumuoa, lakini sikuona akiondoka tena mikononi mwake. Nitamuoa hata kama hatarudia katika hali yake ya maisha ya kawaida. Nitahitaji kumuoa, alisema Dickson huku akimwangalia mzee Gwamaka. Huo ulikuwa ni uamuzi wake. Hakutaka mtu yote amwingilie. Alichokifanya ni kumwambia mchungaji. Naye mchungaji alishangazwa, lakini hakuna jinsi. Alitangaza kanisani na baada ya miezi miwili watu hawa wakaoana, huku Nandi akiwemo kwenye kiti. Akavalishwa pete na hatimaye wakawa mume na mke. Moyo wa Dickson ukaridhika. Kwake hakuangalia afya, kwake hakuangalia watoto. Kitu ambacho alikiangalia kwake ni upendo wa dhati kwa msichana huyo. Kila alipokuwa akimwangalia hakuacha kumwambia kwamba alikuwa akimpenda kupita kawaida. Baada ya sherehe ya harusi kumalizika, wakaondoka kuelekea Zanzibar kwa ajili ya fungate. Ndoa aliyofunga na Nandi ikawa gumzo Tanzania nzima. Hakukuwa na mtu aliamini kama kuna mwanaume wa aina hiyo ambaye alikuwa ni handsome, lakini aliamua kufunga ndoa na binti aliyepooza. Wanaume wengi wakatakiwa kujifunza kwenye mapenzi hutaki kuangalia afya, kwenye mapenzi hukutakiwa kuangalia watoto. Kila kitu kilipangwa na Mungu. Kwani kulikuwa na watu wengi waliokuwa na afya, watoto, lakini bado mioyo yao ilikuwa inaumizwa kila siku. Bado macho yao yalitoa machozi na kutiririka maishani mwao kila siku. Jamani, huyu kaka na moyo wa chuma, alisema msichana mmoja huku akionyesha gazeti kwa marafiki zake. Kamuoa mwanamke aliyepooza. Rafiki yake akamwambia ndio. Yaani hatofanya naye mapenzi, hatomzalia, lakini kidume kimeoa hivyo hivyo. Basi wakawa wanaendelea kupiga stori huku akicheka. Kesi upande wa Linda ilikuwa ngumu na kesi ile iliendelea mpaka ilipokuwa wiki, na hatimaye na wenzake wakakutana na kesi ya kujibu, na hivyo hukumu ilipotoka wakafungwa gerezani miaka 6 kwa kosa la kutaka kuua kwa kukusudia. Hiyo ilimuuma mno Linda. Hakuamini kama msichana mrembo kama yeye mwenye elimu yake kutoka familia ya kitajiri alikuwa akienda gerezani. Ilimuuma, lakini aliondolewa mahakamani huku akilia. Wazazi wake walikuwa wakifuatilia kesi hiyo tangu mwanzo mpaka mwisho. Hakuamini kama mahakama ingetoa hukumu ambayo ilionekana kuwa kubwa kupita kawaida. Linda akaanza maisha mapya gerezani. Alikosa penzi, akakosa kila kitu kizuri, na mwisho wa siku akajikuta akiwa gerezani. Moyo wake ulichoma mno, na baada ya miezi kadhaa akiwa huko akapata nafasi ya kusoma gazeti na kuiona habari iliyokuwa imetawala katika magazeti mengi kwamba mwanaume handsome, mtoto wa kitajiri, aliamua kumwoa binti aliyekuwa kitandani amepooza. Aliumia. Kilichomuumiza si Dickson kumwoa Nandi, bali kilichomuumiza ni kuona msichana Nandi akiwa kitandani kwa ujinga alikuwa amefanya yeye. Akajikuta akisikia hukumu moyoni mwake. Hakutaka kuona akiendelea kuumia kiasi kile, bali alichokifanya ni kuchukua karatasi na kutaka kuwaandikia barua wawili hao. Alihitaji kukiri kusababisha maisha ya msichana huyo kwa kitandani, lakini pia alihitaji kuomba msamaha kwa kila kitu kilichotokea. Baada ya dakika kadhaa akapata kalamu na karatasi na kuanza kuandika barua hiyo. Dickson na Nandi walikuwa wakirudi jijini Dar es Salaam wakitoka visiwa vya Zanzibar ambapo walikwenda kwa ajili ya fungate yao. Mioyoni walikuwa na furaha tele, kwani baada ya wiki kupita vikwazo mbalimbali navyo vilipita. Hatimaye wawili hao walikuwa pamoja. Ndani ya boti kila mtu alikuwa akiwaangalia, hakuamini kama watu hao ndio walikuwa wameoana, huku mwanaume alikuwa akimwangalia alikuwa ni handsome, alionekana kuwa na hela, alafu amemwoa binti aliyepooza. Walikuwa wenye furaha kwenye boti, walizungumza mambo mengi. Kila mtu aliona imani yao, hakutaka kuwa na hofu na kitu chochote kile, kwani kila kilichokuwa kikiendelea waliamini kwamba ulikuwa ni mtihani ambao tu mwisho wa siku kulikuwa na matokeo yake. Walipofika Dar es Salaam wakapokelewa na ndugu, jamaa na marafiki na kuelekea nyumbani. Maisha kama wanandoa yakaanza. Kila siku Dickson alikuwa akienda kazini alipokuwa akisimamia biashara nyingi za baba yake na kurudi jioni. Mapenzi yalikuwa moto moto. Kila alipokuwa akirudi nyumbani alikuwa na zawadi kwa ajili ya mke wake huyo ambaye mpaka kipindi hicho hakukuwa na maendeleo yote mwilini mwake zaidi ya kuwa vile vile kama kipindi cha nyuma. Baada ya kukaa kwa siku kadhaa ndipo Dickson akapigiwa simu kutoka kituo cha polisi na kuambiwa kwamba kulikuwa na mzigo wake kutoka gerezani. Hakujua ulikuwa ni mzigo aina gani, hakujua alipelekewa na mtu gani. Muda huo alipopigiwa simu alikuwa akirudi nyumbani kwake. Akakatisha safari, akakata kona na kuelekea huko. Njiani alikuwa na mawazo mengi, aliwaza, kukumbuka na kufikiria ni nini au ni nani ambaye anatokea gerezani wa kumpa mzigo.
Alipofika polisi akapewa bahasha ndogo ambayo ndani yake kulikuwa na barua. Hakutaka kuifungua hapo, akarudi kwenye gari na alipofika njiani kwenye foleni akaifungua na kusoma. Ilitoka kwa Linda, msichana aliyekuwa amefungwa kifungo cha miaka 6 gerezani. Dickson alisoma barua ile, ilikuwa ni ya kugusa, iliyosisimua mwili wake, machozi yalimchuruzika. Maneno yaliyoandikwa katika barua ile yalimgusa kupita kawaida. Alipomaliza kuisoma akageukia usukani na taa ziliporuhusu akaondoka mahala hapo. Alipofika nyumbani, kitendo cha Nandi tu kumuona akagundua kwamba kulikuwa na kitu. Hakumzoea mume wake akiwa kwenye hali aliyokuwa nayo. Macho yake yalikuwa mekundu na yalionyesha kwamba ni kwa jinsi gani alikuwa amelia. Kwa nini mpenzi? Aliuliza Nandi kwa sauti ya chini. Dickson hakujibu. Alichokifanya ni kuingiza mkono mfukoni na kufungua barua kumwelekezea Nandi usoni. Barua ile ilikuwa imeandikwa hivi: Kwako Dickson, ninaomba msamaha kwa kila kitu kilichotokea baina yangu na wewe. Ninaamini kwamba ni shetani ndiye aliyekuwa akiniendesha pasipo kujua kwamba hakukuwa na kitu kilichokuwa kikitesa duniani kama kumlazimisha mtu asiyekupenda akupende. Ninakuomba msamaha kwa yote hayo, kwa kulazimisha moyo wako nipende msichana ambaye si kwa chaguo lako. Ninakuomba msamaha kwa hatua niliyochukua ya kukusingizia kubaka. Ni kitu ambacho kinaniumiza moyoni mpaka leo hii. Dickson, ninaomba nisamehe. Nandi anaendeleaje? Ni msichana mwenye sura nzuri ambaye ananijia kichwani mwangu kila siku. Ni msichana ambaye ninakiri kwamba anastahili kuwa mke wa maisha yako. Dickson, ninaomba uzungumze na Nandi. Ninaomba umwambie nisamehe kwa kila kitu kilichotokea. Bila mimi, bila upumbavu wangu, bila wivu wangu wa kijinga, leo hii Nandi angekuwa anatembea. Niliumia nilipoona umenikataa, nikaamua kuchukua uamuzi mgumu wa kuyaondoa maisha ya msichana huyo. Ajali aliyopata haikuwa ya bahati mbaya, ilikuwa ni ajali ya kupangwa ambayo nilitaka niyaondoe maisha yake. Dickson, moyo wangu unauma. Ninajiona kuishi katika dunia peke yangu. Ninajiona kuishi jehanamu kwa maumivu makali ya nafsi yangu. Ninajutia kwa kila kitu nilichokifanya na wewe. Ninajuta kwa kila kitu nilichokufanyia wewe na Nandi. Ninastahili adhabu yote. Hata kama nitauawa, ninastahili kwa kuwasababishia maumivu mliokuwa nayo sasa hivi. Dickson, ninahitaji msamaha wako, niwe na amani. Najua siwezi kubadilisha chochote kile. Najua siwezi kumpa afya Nandi, ila pamoja na haya yote, ninahitaji msamaha wenu. Ninahitaji mupoze moyo wangu kwa kunisamehe, kwani najiona nina msalaba wa dhambi kichwani mwangu. Nimechoka, ninahitaji niutue na kunisamehe. Ninahitaji muutue na kunisamehe tu. Nimehukumiwa miaka 6, ni michache kwa yale niliyowafanyia. Ninastahili hata kuhukumiwa kifo. Dickson, ninahitaji msamaha wenu. Ninahitaji kusamehewa japokuwa kwa yale tu niliyowafanyia. Inawezekana hastahili kupokea msamaha wenu, ila naomba mnisamehe. Ni mimi Linda. Nandi mpaka anamaliza kusoma barua ile, machozi yalikuwa akimtoka. Hakuamini kama Linda ndiye aliyemfanya kuwa kitandani wakati huu. Akamwita Dickson na kumsogelea na kumwambia amkumbatie. Dickson akafanya hivyo. Dickson, pamoja na mateso yote ninayopata, pamoja na maisha yote ninayopitia, kwa moyo wangu mmoja nimemsamehe Linda, alisema Nandi huku akijaribu kutabasamu na machozi kwa mbali yakimalizikia kuchuruzika kwenye mashavu yake. Kweli? Aliuliza Dickson. Mungu wetu ametufundisha kuhusu kusamehe. Yesu alisamehe waliomtesa, waliomchoma mikuki, waliomzomea na kumtemea mate na kumuua. Mimi ni nani mpaka nisisamehe Dickson? Kama bado hujamsamehe Linda, naomba msamehe ili awe na amani, alisema Nandi huku akiwa amekumbatiwa na mpenzi wake. Dickson akamwambia wazi kwamba naye pia alimsamehe. Haikuishia hapo tu, naye akamwandikia barua ya kumwambia kuhusu msamaha, kwamba hawakuwa na kinyongo chochote kile kwa kile alichokifanya Linda. Si kumkomoa Nandi, bali alimsaidia, kwani kipindi alichokuwa akipata ajali Nandi alikuwa akienda kujiua. Kwa maana hiyo, kama asingepata ajali hiyo kipindi hicho, angekuwa marehemu. Hayo ndiyo aliendelea. Mungu aliwapa muda mrefu kusubiri. Nandi aliendelea kukaa kitandani kwa miaka 3 mfululizo, ndipo mabadiliko yakaanza kuonekana mwilini mwake. Kitu cha kwanza kabisa kufanya kazi ilikuwa ni vidole vyake vya miguu vilianza kucheza. Akashtuka, hakuamini, akamwita dada wa kazi na kumwambia mpigie simu Dickson. Mwambie vidole vinacheza, alisema huku akionekana kutoamini.
Unasemaje dada? Vidole vimecheza? Aliuliza dada wa kazi. Ndiyo, mpigie simu ambiaje. Hayo yalikuwa ni mabadiliko mwanzoni, yakaendelea kutokea zaidi na zaidi. Baada ya wiki mbili, Mungu akazidi kufanya miujiza mwilini mwake, akaendelea kuonyesha nguvu zake kupitia imani ambayo alionyesha. Kuanzia kiunoni kushuka chini kukaanza kufanya kazi. Ilikuwa ni furaha kwake msichana huyo. Pale kitandani alipokuwa, alikuwa akimwimbia Mungu kwa matendo makuu aliyomfanyia. Alitamani kuinuka na kurukaruka kwa kile kilichokuwa kikiendelea mwilini mwake. Hakuamini, na baada ya miezi miwili Nandy akapona kabisa. Kilichokuwa kimemponya hakikuwa uwezo wa madaktari, kilichomponya hakikuwa ujanja wake wala kitu chochote zaidi ya imani yake na nguvu ya msamaha alikuwa nayo moyoni mwake. Nitazungumza matendo ya Mungu maishani mwangu, alisema Nandy huku akiwa amesimama mbele ya kanisa. Alishika kinasa sauti huku machozi yakimbubujika. Alikonda sana, hakujali. Kitu pekee alichokuwa nacho kichwani mwake ni kwamba aliponywa ugonjwa uliokuwa ukimsumbua kwa miaka mingi. Mume wake alikuwa pembeni yake, kila alipomwangalia alimwona mwanaume shujaa, alikuwa tayari kufanya lolote lile kwa ajili yake. Hapo hapo kanisani akamsogelea na kumkumbatia. Akaliambia kanisa kwamba miongoni mwa watu waliopata bahati ya kuwa na mume jasiri aliyokupenda alikuwa ni imani ndiyo iliyoniponya, alisema kila alipokuwa akiulizwa. Hakuacha kulia kwa furaha kila alipokuwa akiyakumbuka matendo makuu ya Mungu. Alibaki akimsifu tu. Mwisho wa simulizi hii yanamtaka mpenzi wangu arudi. Mwandishi wa simulizi hii ni Nyemo Chilongani. Sauti iliyokupitisha kuanzia mwanzo wa simulizi hii mpaka mwisho ni ya kwake Fadhili Kirundwa. Hii ni Simulizi Club. Usiache kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare ili kuwa wa kwanza kupata simulizi zetu tunapozitoa wakati wote ule. Asante. Usisahau kutufollow katika mitandao ya kijamii ya Instagram pamoja na Facebook.